Tumekubaliana eh? Na sasa hivi bado kama dakika 20. Sasa nimeambiwa kuna mtu kaja hapa anasema tufunge muhadhara. Huu si utaratibu, si vizuri. Tunakuomba bwana mkubwa, tafadhali tunakuomba. Hatujawahi kuona hata siku moja OCS anakwenda kwenye mihadhara ya Wakristo akawaambia fungeni. Mmeshawahi kuona? Tunakuomba ndugu yetu, tunakuomba ndugu yetu. Hebu kaeni hapa. Nasema hivi, sisi tunakuheshimu. Tumewatangasia Waislamu saa 12:30 tunafunga. Kwa hiyo tunakuomba. Tumezunguka huko tulikotoka kuna maOCS. Ndio tulikuwa tunafunga saa 12:30. Tumetoka mjini tumekuja hapa, kwa hiyo tunakuomba. Utaratibu wetu saa 12:30 tunamaliza. Tunakuomba utuvumilie. Kwa sababu kuna siku zimepita watu walikaa pale mpaka saa 2. Kanisani wako watu pale wanaadili mpaka saa 3. Sasa wako nyuma ya bwizi na wengine kitangili. Sasa kaanzie kule alafu uje hapa. Tunakuomba bwana, usifanye kazi kiukereketwa. Na wewe ukubwa Mungu kakupa, utaishia hapa hapa duniani. Iko siku utakwenda, utaondoka. Sasa angalia dunia hii kaka. Dunia hii ni ua tu, iko siku itakunyaukia. Hapa tumeshasema tunajilinda hivi. Nyinyi Waislamu mnaja kulindwa? Nakwambieni hivi, hapa kila mtu anakuja kwa amani na tutaondoka kwa amani. Kwa hiyo tunakuomba bwana OCS, nenda na tunakuhakikishia haitatokea fujo hata dakika 5. Na kama itatokea fujo, basi njoo kwetu, sisi tutakuwa responsible. Mimi jina langu naitwa Habib Osman Mazinge. Wewe kama unabisha, mpigie wote baijana, mwambie kamanda wa Dar es Salaam, mwambie kuna kijana Mazinge unamfahamu? Kibaijana kamanda, nimetoka Dar es Salaam, mwambie. Hii kazi tunafanya watu tumesoma, tuna elimu. Hakuna anayetaka kuhatarisha amani hapa. Waislamu yupo? Hatutaki Waislamu wapige Wakristo, wala hatutaki Wakristo wawapige watu gani? Na ujambazi vile vile Uislamu unakataza. Sasa hapa tunawakataza watu wasiwe majambazi. Tuachie tufanye kazi hiyo, tunakusaidia kazi yote. Kaa pembeni, tulia, tufanye vitu vyetu. Hapa tunakataza watu wasifanye ujambazi. Tunakusaidia kazi, kazi peke yako iwezi. Sasa wewe kidogo tumekuja kutusimamia hapa. Takbir! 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 Anayejijua kila Muislamu akae chini. Anayejijua kila Muislamu akae chini. Tafadhali. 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 Hawa ndugu zetu, mnajua kwa nini wamekuja? Kibali chetu tumekipewa na tumeambiwa tutalindwa. Kwa hiyo inawezekana huyu kuja hapa alikuwa hajui Uislamu, Mungu anaweza kumsaidia. Kaa pale. 3:11 Marko. Unaijua ya yao.
3:11 Luka.
3:14. Huyu hapa, si mmemwona kaja ukasimama. Sikilizeni Yesu anasemaje.
3:14 Luka
Andikeni 3:14 Luka.
inasema, askari
Inasema nani? Unaona?
nao wakamuuliza
Unaona, wakati wa Yesu kulikuwepo na askari. Wakamuuliza nini?
wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Wakisemaje? Askari wanamuuliza Yesu, Bwana Yesu, wewe unahubiri na sisi tufanye nini? Sikiliza maneno ya Yesu.
Akawaambia, msidhulumu mtu,
Akawaambia, kwanza anasema msidhulumu mtu.
msidhulumu mtu, wala msishtaki kwa uongo,
Alafu wala msije mkawashtaki watu kwa uongo. Tena mfanyeje?
Tena mtoshewe na mishahara wenu.
Takbir! Takbir! Askari aya yako hiyo hapa, hiyo aya yako.
Umekuja mwenyewe hapa. Umekuja kwenye anga zangu leo. Takbir! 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 Haya, inshallah. Sasa nilikuwa nakuombeni Waislamu, kwa kuwa ndugu yetu amekuja mkubwa, na ni wajibu tupate, kwa sababu tuliomba na wakatukubalia. Sawa Waislamu, na muda wetu ni huu umeshafika. Sisi tunawaambia jua likiwa bado bado kweupe, ila giza ikiingia hatuwezi kuwa hapa, kwa sababu tunajua kwamba maovu yote yanafanyika wakati wa giza. Sawa si sawa? Kwa hiyo nilikuwa nakuombeni kila aliyekuwa hapa atie nia, anuie, amuombe Mwenyezi Mungu wake kwamba Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako, tuko hapa tunafanya ibada yako na tunamaliza muhadhara wetu kwa amani na salama. Sawa si sawa? Na ninakwambieni hivi, nisije au tusije tukakia kuna Waislamu wamekwenda wakawapiga Wakristo wakati wa kufanya muhadhara. Hatutaki hilo. Wacheni waje kwetu tu watuziwie, kwa Wakristo wasiende. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu anasema wa kul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batil lakana zahuka, kwamba iko siku ukweli ukidhihiri basi uongo unafanyaje? Nyinyi tunyanyaseni, tuzuieni, zuieni, kwa sababu takupeni fumbo moja la mwisho. Umeme ukikatika, mshumaa ndio huwa unafanya kazi. Kweli si kweli? Umeme ukikatika kwenye nyumba, kila mtu anakimbia dukani, mshumaa, mshumaa, anawasha mshumaa. Lakini unaporudi umeme, mshumaa anaupiga teke, kwa sababu hauna nini. Sasa sisi Waislamu wanatunyanyasa sisi kwa wakati huu, lakini kuna wakati ukifika wanatutaka, lakini wakishapata wanatufanya sisi mishumaa. Inna lillahi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al-qawmil kafirin. Ya kafi al-bala min al-bala qabla nuzulihi min as-sama. Allahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina khalqihi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
La ilaha illallah wallahu akbar.
Allahu akbar wa lillahil hamd.
Allahu akbar.
Semeni bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi
Takbir. Haya, ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Elias.
Elias nani?
Elias Manyama.
Manyama. Unataka jina gani la Kiislamu?
Juma.
Juma. Takbir. Haya, mpe huyo bwana. Ulikuwa dhehebu gani?
Mlokole.
Mlokole. Haya, nenda kwa hiyo bwana. Wewe ulikuwa unaitwa nani? Masumbuko nani? Marko. Unataka jina gani la Kiislamu? Shabani. Takbir. Ulikuwa dhehebu gani?
Roma.
Roma. Haya, nenda hapo. Wewe ulikuwa unaitwa nani jina lako huko?
Nilikuwa naitwa Chacha.
Chacha. Chacha nani?
Chacha Francis Makuri.
Chacha Francis Makuri. Sasa unataka jina gani la Kiislamu?
Saidi.
Saidi. Takbir. Ulikuwa madhehebu gani?
Roma.
Roma. Kwa heri. Haya, nenda pale ukachukue patikula zako inshallah.
Ya Allah.
Simu yangu anataka kuuliza maswali ni bar 27 69 80, 27 69 80. Unaanza 0741 0741 27 69 80. Haya, usiniulize tena namba zao. Sasa mimi wenye shida na mimi wanawasiliana na namba hizo zao 27 69 80. Rashidi au Mama Fatuma azunguke upande wa wanawake, nimpe maagizo yake. Haya, Waislamu waje wachukue viti vyao. Haya, Waislamu wale ambao hawana shughuli sasa hivi tusambae kweli na uona umma. Kesho Waislamu mapema, Waislamu kesho mapema inshallah. Bwana waziri unaitwa huku, bwana waziri unaitwa, na amiri wa mkoa unaitwa kwenye jukwaa, unaitwa na amiri wa mkoa inshallah.
Waende msikiti wa Ijumaa, ndio kituo kikuu cha wasilimu inshallah.